Fastaftihim ahum ashaddu khalqa amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Fastaftihim, basi waulize wao, watake habari wao. Istifta maana yake istikhbar, kupata habari. Hebu watake habari, waulize wao. Ahum ashaddu khalqa, hivi wao ndio wenye nguvu zaidi kwa umbo? Ahum ashaddu khalqa, hivi wao ndio wenye nguvu zaidi kwa umbo? Amman khalaqna, au ni wale malaika na majini tuliowaumba? Amman khalaqna, au ni wale malaika na majini tuliowaumba? Hakutaja hapa amman khalaqna ni nani, lakini kwa kuzingatia haya yaliyotajwa hapo karibu. Ahum ashaddu khalqa, hivi wao ndio wenye nguvu zaidi kwa umbo? Amman khalaqna, au ni wale tuliowaumba, yani majini na malaika na vinginevyo vilivyotajwa. Inna khalaqnahum, hakika sisi tumewaumba wao wanadamu, min tinin lazib, kutokana na udongo wenye kunata. Min tinin lazib, kutokana na udongo wenye kunata. Ahum ashaddu khalqa, alhamza lilistifham, na hum ni mubtada, na ashaddu ni khabar, na khalqan ni tamyiz. Ndiyo kwanza tu. Amman khalaqna falyu'adhdhin almu'adhdhin. Fastaftihim, basi waulize wao, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, hivi wao ndio wenye nguvu zaidi kwa umbo au ni wale malaika na majini tuliowaumba? Inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tumewaumba wao kutokana na udongo wenye kunata. Min tinin lazib, kutokana na udongo wenye kunata. Lazib yalsaqu bilyad, yani unonata katika mkono. Almaana anna khalqahum dha'ifun fala yatakabbarun biinkari an-nabiy wal-Qur'an almuaddi ila halakihim alyasir. Wastakabbar, kuonyesha kwamba wao wameumbwa umbo lao ni dhaifu sana. Kwa hiyo wastakabari kwa kumpinga mtume wala kwa kuipinga Qur'an, kutakabari ambako kutapelekea kuwaangamiza wao. Bal ajibta, bali wewe umestaajabu. Wayaskharun, na wao wanacheza shere. Bal ajibta, bali wewe umestaajabu. Wayaskharun, na wao wanacheza shere, wanafanya istihzaa. Kuna kauli mbili, kuna viraa viwili inasemekana fi hadhihi al-aya qira'atan bi fathi at-ta'i, bal ajibta fayaudu ad-dhamir ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa bid-dhamm ala Allah subhanahu wa ta'ala, bal ajibtu, bal ajibta wayaskharun, bali wewe umestaajabu na wao wanacheza shere, kama ilivyokuja katika nyingine, wa idha ra'au ayatan yastaskhirun, kusema yaskharun yasukhriya ma takabbur yastaskhirun. Wa idha dhukiru la yadhkurun, wa idha dhukiru, na pindi wanapoonywa, la yadhkurun, hawaonyeki. Wa idha dhukiru la yadhkurun, na pindi wanapoonywa hawaonyeki. Wa idha ra'au ayatan yastaskhirun, na pindi wanapoiona alama yoyote wanaicheza shere kwa kutakabari yani. Na pindi wanapoiona aya yoyote wanaicheza shere. Wa idha ra'au ayatan, na pindi wanapoiona aya yoyote, yastaskhirun, wanaicheza shere. Hakusema yaskharun, kwa sababu yastaskhirun ni sukhriya ma takabburin wa taali, ni kucheza shere pamoja na kutakabbar. Waqalu, na wanasema in hadha illa sihrun mubin, haikuwa hii ila ni uchawi ulio dhahir. In hadha, waqalu, na wakasema in hadha, haikuwa hii Quran illa sihrun mubin, isipokuwa ni uchawi ulio wazi, au ila ni uchawi ulio wazi. Pale in nafia kwa maana ya ma, in nafia na sihrun mubin ni sifatun bi sihrun mubin, na mubin inawezekana maana ya bayin dhahir, kwa sababu abana yubinu, abana inakuja kwa mara nyingine ni hali ya kuwa ni lazim na mara nyingine kwa mutaaddi. Ikiwa kwa maana ikiwa lazim na kwa maana ya bana, aqulu abana as-subhu ay bana wa dhahar. Na ikiwa ni mutaaddi na maana ya adhhara, tusema abana al-haqqa ay adhhara al-haqqa, amedhihirisha. Kwa hiyo mubin ni ismu fa'il ya Abana yubinu ibanatan, kwa hiyo fahuwa mubinun. Hii fiili abana yubinu inakuja kwa lazim na inakuja kwa mutaaddi. Ikiwa kwa lazim ina maana ya bana, tutasema abana subhu kwa maana imedhihiri asubuhi, imedhihiri asubuhi. Na pia ikiwa kwa ataaddi, ikiwa ni mutaaddi inakuwa abana alhaqa kwa maana ameidhihirisha haki. Kwa hiyo tutafsiri in hadha illa sihrun mubin kwa maana in hadha illa sihrun bayyinun, in hadha illa sihrun bayyinun ndio maana yake, ay dhahirun. Haikuwa hii Qur'an ila ni uchawi ulio dhahir, na si uchawi wenye kudhihirisha. Haya, waqalu in hadha illa sihrun mubin, na wanasema haikuwa hii Qur'ani isipokuwa au ila ni uchawi ulio dhahir, ila ni uchawi ulio dhahir. A idha mitna, je tutakapokufa, wa kunna turaban wa idhama, tukawa mchanga na mifupa, a inna lamab'uthun, hivi sisi ni wenye kufufuliwa. A idha mitna, je tutakapokufa, wa kunna turaban wa idhama, na tukawa mchanga na mifupa, a inna lamab'uthun, hivi sisi ni wenye kufufuliwa. Hii ni istifhamu ya inkari na istibad. Istifhamu hii ni ya kupinga na kuliona mbali jambo hili, kwamba sisi tunaona mbali, kama wanavyosema kule tuliposoma katika sura Qaf, waliposema Qaf wal Qur'an al-Majid, idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejeshwa kulikokuwa mbali na akili. Ni inkari istibad. Fa idha mitna, je tutakapokufa, wa kunna turaban, tukawa mchanga, wa idhaman, na mifupa, a inna lamab'uthun, hivi sisi ni wenye kufufuliwa. Yani jambo hili liko mbali, litawezekana vipi? Awa abauna alawwalun, au baba zetu wale wa mwanzo, wazee wetu wa kale watafufuliwa. Pana qiraa mbili hapo, kuna qiraa cha tashilul wawi na kuna qiraa cha fathul wawi, fathul wawi. Au abauna alawwalun, lakini pia awa abauna alawwalun, au baba zetu wale wa mwanzo. Qul na'am, waambie ndio mtafufuliwa. Wa antum dakhirun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kudhalilika. Qul na'am, waambie ndio, kwa maana ndio mtafufuliwa. Qul na'am, waambie ndio ni wenye kufufuliwa. Wa antum dakhirun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kudhalilika. Mtadhalilika tu watu watakapofufuliwa, mtadhalilika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha mtume wake awajibu istifhamu yao yotangulia, awaambie ndio, yani naam tubathun, yani tubathun. Na naam ni harfu ya jawab, yujabu bihi alithbat litasdiq wa yujabu bihi an-nafi kadhalika litasdiq. Kwa hiyo harfu itakuwa naam ni harfu ya jawab na tasdiq. Kuna moja maneno yamekuwa ni katika kalam, kuna nafi au kuna ithbat. Fa innama hiya zajratun wahida, hakika si vingine hicho kiyama ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum yanzurun, mara ghafla wao wanangojea. Fa innama, hakika si vingine, hiya zajratun wahida, hicho kiyama ni ukelele mmoja tu. Na ndio maana imekuja katika lugha tofauti au asalib tofauti katika Qur'an. Sayha, mwanzo kuna waqia, idha waqa'at alwaqi'a, kadhalika alhaqatu malhaqa, alqari'atu malqari'a, mfano maneno kama haya, lakini ni ukelele, ni zajratun wahida, fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hicho kiyama, fa inna ma, hapana vingine, hiya zajratun wahida, hicho kiyama ni ukelele mmoja tu, kapigwa ukelele mmoja tu na malaika. Fa idha hum yanzurun, mara ghafla wao wanangojea, ghafla wanaanza kungojea kiyama, wanangojea kufufuliwa. Wazajra sayha, Min zajri ar-ra'i ghanamahu saha 'alayha, min zajara ar-ra'i ghanamahu saha 'alayha. Wal muradu biha an-nafkha ath-thaniya fi as-suri, na makusudia kule kupuziwa mara moja katika lile suri, wataviviwa tu mara moja. Idhahum yanzurun, ay fa idhahum qiyamun min maraqidihim ahya yubsiruna kama kanu fi dunya. Ghafla wao watakuwa wenye kusimama kutoka kwenye malazi yao, kwenye makaburi yao, hali ya kuwa wako hai, ahyaan, hali ya kuwa wako hai, yabsuruna au yubsiruna, wanaona, kama kanu fi dunya, kama walivyokuwa duniani, au yantadhiruna ma yufalu bihim wa ma yu'maruna bihi, au watangojea lile ambalo litafanywa kwao au lile watakaloamrishwa. Kishapigwa parapanda na watu wakafufuka kutoka kwenye makaburi yao, hawajui ende wapi, katika haira watu watakuwa wamedangana. Shakhisatun absaruhum, yenye kukodoka macho yao, hawajui wafanye kitu gani, wanangoja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na watasema, ya wailana, ole wetu, yani maangamivu ni yetu. Waqalu, na watasema, ya wailana, ole wetu, wao ni kufufuliwa. Watasema ya wailana, maangamivu ni yetu. Wail, wail vile vile na maana ya maangamivu, ole, ole wake fulani. Hadha yaumuddin, hii ndiyo siku ya malipo. Hadha yaumuddin, hii ndiyo siku ya malipo. Ad-din bi maana al-jazaa, kama tadinu tudanu, kama tadinu tudanu, ay hadha al-yawm alladhi nujaza fihi bi'a'malina, kwa maana hii ndiyo siku ambayo tutalipwa kwa sababu ya matendo yetu. Hadha yaumul fasl, hii ndiyo siku ya upambanuzi. Alladhi, ambayo kuntum bihi tukadhibun, nyinyi mlikuwa mkiikadhibisha, siku ambayo mlikuwa nyinyi mnaikadhibisha. Hadha yaumul fasl, hii ndiyo siku ya upambanuzi. Alladhi, ambayo kuntum bihi tukadhibun, mlikuwa nyinyi mnaikadhibisha. Yani wale mukadhibuna alkafirun, kwamba nyinyi mlikuwa mkiikadhibisha siku hii, siku ya Kiyama, kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kadhaa, mkapinga yale yote mlioambiwa kwamba yapo kupitia wahi. Sasa ndiyo siku hii ya leo. Uhshuru alladhina dhalamu, wataambiwa malaika, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu, wa azwajahum, pamoja na wake zao, wama kanu yaabudun, na vile walivyokuwa wakiviabudu. Wama kanu yaabudun, na vile walivyokuwa wakiviabudu. Uhshuru alladhina dhalamu, wataambiwa malaika, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu, wa azwajahum, pamoja na wake zao, wama kanu yaabudun, na vile walivyokuwa wakiviabudu. Vikusanyeni vyote hivyo, wa azwajahum, azwaji na maana wake, lakini pia vile vile na watu mfano wao, ay nudharaahum, na walio mfano wao. Lakini pia inawezekana ay wanisaahum alkafirat, na wake zao wale makafiri. Wama kanu yaabuduna, vile walivyokuwa wakiviabudu. Yani aya inaendelea, min dunillah, kinyume na Allah, walivyokuwa wanaviabudu kinyume na Allah, min dunillahi, kinyume na Allah. Fahaduhum ila siratil jahim, muwaongoze kwenye njia ya motoni. Wakusanyeni hao na wale wake zao makafiri wote walikufuru dini ya Allah wakaabudu na vile wanavyoviabudu kinyume cha Allah, waongozeni kwenye njia ya kwenda motoni. Waliyadhu billah. Fahaduhum, waongozeni ila siratil jahim, kwenye njia ya motoni. Waqifuhum, na wasimamisheni wao. Innahum mas'ulun, hakika wao ni wenye kuulizwa. Wataulizwa an aqaidihim wa an a'malihim, wataulizwa kuhusiana na itikadi zao na matendo yao, kama ilivyokuja katika hadithi, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'in aw an khamsin, an shababihi fima ablahu wa an umrihi fima afnahu wa an malihi mimma kasabahu wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amila bihi. Hazitaondoka nyayo mbili za mwanadamu mpaka aulizwe kuhusiana na mambo manne. Kuhusu ujana wake, jambo la kwanza ataulizwa kuhusu ujana wake, ni katika jambo gani ameuchakaza. Ulikuwa kijana una nguvu, umeishi mpaka umechakaa, sura imejikunja, ngozi imejikunja kunja, umetoka mvi, miguu sasa hainyoki sawa sawa, kiuno kisimami sawa sawa, umechakaa. Umechakaza umri wako kwenye jambo gani? Ina maana kwamba ni lazima uelezee. Pengine katika mahojiano, labda umekwenda polisi, labda utaulizwa maswali lakini machache.
Umezaliwa wapi, lini, nani, umesoma wapi, maswali kama haya pengine ukayaona mazito kweli kweli, na ni vitu vya dhahiri, vitaka kuthibitishwa tu kwa kawaida. Vipi utakapoambiwa kwamba elezea ile miaka yako 30 ya ujana, elezea yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, ulichakaa kwa jambo gani, eleza. Alafu maelezo yako sasa wewe wajua kwamba hayako sawa kwa namna ulivyotumikia ujana wako, umeutumikia vibaya tangu ulipopata akili pengine miaka 18 mpaka umefika umri wa miaka 45 mathalan au 50, kwenye nguvu za ujana. Hebu elezea hapa watu wote wasikie uliishi vipi katika ujana wako. Utaeleza nini? Kwa ataulizwa kuhusu ujana wake, namna alivyouchakaza. Wa an umrihi, na ataulizwa kuhusu umri wake wote, fima afnahu, katika lile ambalo au katika jambo gani ameutoesha, ameuangamiza, ameumaliza umri wake. Fima afnahu, ulimaliza umri wako kwenye jambo gani? Ili swala jingine. Ujana ni neema nyingine na umri ni neema nyingine. Wa an malihi, na ataulizwa kuhusiana na mali yake. Kwenye mali kuna maswali mawili, ni mamoja qalla au kathur, ni mamoja mali ilikuwa ni chache au ilikuwa nyingi. Lakini utaulizwa kuhusiana na mali maswali mawili. Swali la kwanza, mimma kasaba, ni kutokana na kitu gani ameichuma hiyo mali. Pato lako lilikuwa linatokana na nini? Tupige hesabu ya kitu kimoja baada ya kingine, cha halali kitaikuwa huku, cha haramu kitaikuwa huku, kila kitu ueleze. Wa fima anfaqa, na katika jambo gani ameitoa mali. Utakapoulizwa umetoa wapi mali yako, umepata kwa njia ipi, ulinyang'anya, ulidanganya, ulichukua riba, ulicheza kamari, vyovyote utakavyokuwa, eleza kwanza hivyo. Alafu matumizi yako sasa, ulitumia kwenye nini na nini. Wa fima anfaqa. Kisha jambo la mwisho, wa an ilmihi madha amila bih, na kuhusu ilmu yake, hiyo ni ndogo au kubwa, ulijua wewe ulifanyia kazi vipi kile ulichokijua, ulikifanyia kazi vipi. Kwa waqifuhum, wasimamisheni, wataambiwa pale malaika, waqifuhum, na wasimamisheni wao, waqifuhum, na wasimamisheni hao, innahum mas'ulun, hakika wao ni wenye kuulizwa, hakika wao ni wenye kuulizwa. Ma lakum, mna nini nyinyi? La tanasarun, mbona hamnusuriani? Ma lakum, mna nini nyinyi? La tanasarun, mbona hamnusuriani? La yansuru ba'dukum ba'dhan. Kwa wataambiwa wao na wale wanaoabudu mizimu yao ile, nyinyi ndio mizimu ilikuwa mkiabudiwa, na nyinyi ndio watumwa mlikuwa, au nyinyi ndio waabudu mnaoabudu hawa, mbona hakuna nusra? Nyote mna motoni, nyinyi hamtetei miungu yenu, wala hii miungu haiwatetei nyinyi. Malakum, mna nini nyinyi? La tanasarun, mbona hamnusuriani? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni istifahamu, lakini kwa njia ya kuwabeza. Wanabezwa hawa, wanafanywa istihzai, wanadhalilishwa, na kijulikana wazi kabisa kwamba hamna uwezo wa kufanya chochote. Sasa waulizwa swali, mbona malakum, mna nini nyinyi? La tanasarun, mbona hamnusubiani? Bal hum alyawma mustaslimun, bali wao hivi leo ni wenye kujisalimisha, shakuwa mateka. Bali wao hivi leo ni wenye kujisalimisha. Bal hum, bali wao alyawma, hivi leo, mustaslimun, ni wenye kujisalimisha. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, na watawakabili baadhi yao kuwakabili baadhi nyingine hali ya kuwa wanaulizana. Wa aqbala ba'dhum, na watawakabili baadhi yao, ala ba'dhin, kuwakabili baadhi nyingine, yatasaalun, hali ya kuwa wanaulizana. Qalu, watasema wafuasi, innakum kuntum ta'tunana anil yamin, hakika nyinyi mlikuwa mnatujia sisi kwa yamini, kwa viapo, yani kwamba nyinyi katika haki. Hapa kuna ikhtilafu ya wanawazuoni kuhusiana na tafsiri ya neno yamini iliyo katika aya. Kuna waliosema yamini hapa ina maana ya kiapo, kama Ibilisi alivyomwendea baba yetu Adam pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf, waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin, na akawaapia wao kwamba mimi ni katika wenye kuwanasihi. Na kuna katika wanawachuoni waliosema kwamba yamini hapa ina maana ya nguvu, kama ilivyokuja katika sura hii aya 93. Aya 93 ya suratul Safat, yamini imekuja kwa maana ya nguvu. Faragha alaihim darban bil yamin, basi yeye akawaendea kwa haraka akawapiga kwa pigo la nguvu.
Kwa wanasema hapa yamini kwa maana ya nguvu kama ilivyokuja katika aya, na kuna waliosema yamini hapa kwa maana ya matarajio ya kheri, kwamba nyinyi mlikuwa mnatupa matarajio ya kheri, kwamba hivi tunavyofanya tutapata kheri. Alhasil zote maana zinaendana hizi. Kitu tulichochagua hapa yamini kwa maana ya viapo, kwamba nyinyi mko katika haki, si nyinyi mlikuwa mkitujia kwamba wallahi wa billahi tuko katika haki, hii ndio sawa. Qalu bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa waumini. Qalu, watasema bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa waumini. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, watasema wafuasi, hakika nyinyi mlikuwa mnatujia sisi kwa yamini, kwa viapo. Qalu, watasema wafuasi, innakum, watawaambia wale walikuwa wakiwaongoza wakiwaita katika dhalala, nyinyi si kwa hapa kabisa kwamba sisi katika haki. Watasema wafuasi, hakika nyinyi mlikuwa mnatujia sisi kwa yamini. Qalu, watasema wale mabwana wakubwa walikuwa wakilingania sasa, bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa waumini, hamkuwa wenye kumsadikisha Muhammad, mlikataa tu, msitusingizie sisi. Wama kana lana alaykum min sultan, na hatukuwa na sisi juu yenu mamlaka yoyote. Wama kana lana, na hatukuwa na sisi, na hatukuwa sisi, hatukuwa na sisi alaykum min sultani, juu yenu mamlaka yoyote. Bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa ni watu waasi, watu wenye kuasi. Bal kuntum, bali lakini mlikuwa nyinyi, bal kuntum, lakini mlikuwa nyinyi qauman taghin, ni watu wenye kuasi. Fahaqa alaina qawlu rabbina, ikathibiti juu yetu kauli ya Mola wetu, inna ladhaiqun, kwamba hakika sisi ni wenye kuionja adhabu. Tayari ishathibiti adhabu kwetu sisi. Inna ladhaiqun, hakika sisi ni wenye kuionja adhabu. Faaghawaynakum, na tumewapotosheni nyinyi. Inna kunna ghawin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kupotoka. Inshallah tutakuja kuanza katika aya ya 29. Qalu bal lam takunu mu'minin. Ni darasa litakokuja tutaanza 29. Kwa sababu hizi aya zinafuatana fuatana, utakuta aya hii yafafanua inayofuatia na fafanua inayokuja. Kwa hiyo kusimama mpaka uamue pale kusimama, kwamba labda nisimame hapa tu kwenye vituo huko mbali,